Tija inakujaje? Kazi ya mamlaka hii ni kudhibiti visumbufu vya mimea kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao kwa kutumia teknolojia za kisasa kabisa. Mfano ni kwamba sasa hivi mamlaka kwa kupitia wabia wetu wa European Union kwa kupitia mradi ambao unasimamiwa na FEO, kwa hiyo zimenunuliwa drones 20 na kuzileta katika mamlaka. Drones hizo zitakuwa zinafanya survey katika mashamba ya wakulima kubaini kama kuna maeneo yenye uwepo wa au viashiria vya uwepo wa visumbufu vya mimea kwa maana ya wadudu na magonjwa na kuyadhibiti kabla havijaleta madhara kwa wakulima. Kwa hiyo hapa tunahama kutoka kwenye kuwa reactive, yani unasubiri tatizo litokee alafu uende, lakini unakuwa proactive, yani unafanya udhibiti kabla matokeo, kabla wadudu hawajaleta madhara. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, lakini mbili, pia tumenunua devices au vifaa mpakato, hivyo ni vipimo vya kuchunguzia, kufanyia uchunguzi wa visumbufu vya mimea. Hivyo vipimo viko 19 kwa kupima DNA zao na vinatoa majibu huko huko shambani bila kupeleka kwenye maabara. Kwa hiyo hivyo vipimo vitakuambia kama ni mdudu, itakuambia huyu ni mdudu gani, alitoka wapi, aliingia mwaka gani na anaweza kuleta madhara gani. Kwa hiyo ili kumdhibiti mdudu kama huyo utumie njia gani, kama ni viuatilifu, ni kiuatilifu gani sahihi ambacho kinafaa kudhibiti huyo mdudu sahihi. Kwa hiyo hapa hatutakuwa tunafanya udhibiti wa visumbufu kwa trial and error. Tutakuwa tunafanya udhibiti wa visumbufu kwa njia ya uhakika kabisa.
Tanzania tunapokuwa na vya kwetu tuvithamini. Mzee huyu ni mbobezi sana kwenye maeneo ya utafiti aliyoyaeleza.
Ndio.
Tunakupongeza sana Profesa,
Nashukuru sana.
na tumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona kupitia taasisi za utafiti kwa maana ya Research and Development, fedha kubwa ambayo inaenda kuwasaidia wakulima kupitia TFC, shirika la mbolea, kupitia NFRA, kupitia wizarani, lakini tunaona jitihada kubwa na fedha pia inaenda kwenye taasisi za utafiti, Research and Development, kwa sababu Tanzania tuko katika ulimwengu ambao wote tunaendelea kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah. Ndio. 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 Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kuwekeza kwenye tafiti na kuwezesha taasisi zetu za utafiti zifanye tafiti zaidi na kuleta suluhu ya kwa wakulima ni jambo ambalo ni la muhimu sana.
Ndio.
Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, lakini na taasisi nyingine za utafiti.
Ndio.
Tafiti sasa hii kwenye research and development si kwenu tu, lakini kwa hata wenzenu ni kuhakikisha tafiti mnapozimaliza tunazihuisha kwenda kwa mkulima moja kwa moja, zisikae kwenye vitabu, zisikae kwenye shelf ofisini.
Ndio. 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 Yeah.
Yale madini sasa mtusaidie kuyatafsiri yaende kuleta mageuzi kwa mkulima shambani.
Ni kweli.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.